Yuko hapa na baadhi ya watu nafikiri wako wengine, lakini uongozi wa mkoa umewapokea uongozi wetu wa kitaifa ukiongozwa na Mheshimiwa Mufti pamoja na katibu mkuu. Nichukue fursa hii kumkaribisha katibu mkuu aweze kutambulisha msafara wa kitaifa ambao umefika mkoani kwetu. Tafadhali.
Asalamu alaykum. Mheshimiwa Kaimu Mkuu wa Mkoa, nichukue nafasi hii na mimi kutambulisha viongozi ambao tumetangulizana nao kutoka BAKWATA makao makuu. Kama tunavyomuona pale Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Bakar Zubeir bin Ali Mbwana, na mimi ninayezungumza hapa ni Kaimu Katibu Mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania Nuhu Jabir Mruma, lakini pia tumeongozana na katibu katika ofisi ya Mufti Sheikh Musa Hemedi Ijumaa. Pia tumeongozana na Malik Abubakari ambaye ni afisa mwandamizi katika ofisi ya Hija BAKWATA makao makuu. Lakini pia tuna viongozi wengine ambao tumeungana nao. Tunaye Sheikh Mashaka Kakulukulu, Sheikh kaimu shehe wa wilaya mkoa wa Katavi. Tunaye Alhaji Mlewa Shabani Kimwaga, kaimu shehe wa mkoa wa Kilimanjaro. Tunaye Sheikh Othman Zubeir ambaye ni katibu wa vijana BAKWATA makao makuu. Lakini pia tunaye Sheikh Jirani Sheikh Hassan Kabeke ambaye ni kaimu shehe wa mkoa wa Mwanza. Lakini pia tunaye mjumbe wa Baraza la Ulama BAKWATA Taifa Sheikh Habib Bakusanya ambaye pia ni shehe wa mkoa wa Shinyanga. Katibu wa mkoa wa Katavi. Wengine sasa ningeacha protocol zingine, nadhani wajitambulishe kwa sehemu ya basi. Sasa.
Lakini bado utambulisho tunao viongozi wengine ambao wa kitaifa ambao nafikiri kwa hapa tunaye mwenyekiti wa halmashauri ya mkoa wa Mwanza, tunaye mjumbe wa halmashauri kuu taifa mteule wa Mufti Sheikh Abdulrafiu yuko hapo, lakini waliobaki huku wote ni viongozi wa mkoa wa Geita na wilaya zake, kwa maana kwamba kuna katibu wa ofisi ya Sheikh wa mkoa hapa na wengine, nafikiri tutakuwa tumekamilika katika utambulisho. Nichukue fursa hii kumkaribisha kaimu mkuu wa mkoa naye afikishie kusudi afikishie kwa muda huu. Karibu sana.
Mheshimiwa Abubakar Zubeir, Mufti wetu wa Tanzania, waheshimiwa mashehe wote BAKWATA Taifa, nitambue pia uwepo wa shehe wangu mkuu wa mkoa hapa ambaye ndiye hasa mhusika wa kupokea ujumbe huu mkubwa kutoka juu, na pia nitambue uwepo wa mwenyekiti wetu wa halmashauri yetu ya mkoa ambaye pia ni mwenyekiti wetu, kiongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa, na Mheshimiwa Katibu Tawala, wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama mlioko hapa, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Ninaitwa Josephat Maganga, mimi ni mkuu wa wilaya ya Geita ambayo ina halmashauri mbili, na Mheshimiwa mkuu wa mkoa hayupo, nimeambiwa amesafiri, nami leo ndio nilikuwa na ripoti kazini baada ya kuwa nje ya kazi kama siku 8. Nilipofika nilipata simu kutoka ofisini kwake kwamba tuna ugeni huu mkubwa. Kwa hiyo mimi ni kwa niaba yake Mhandisi Robert Gabriel Maghimbi ambaye mkuu wetu wa mkoa yuko wilaya jirani ya Mbogwe kwa kazi kikazi. Mheshimiwa Mufti, pamoja na ujumbe wako, mimi kwa niaba yake nipende kukukaribisha Geita. Karibu sana Mheshimiwa Geita. Tunatambua majukumu mbalimbali ulionayo ya kitaifa ni makubwa, lakini basi unaweza ukatenga muda wako pia waone watu unaoongoza Waislamu na Watanzania wa upande huu. Hili jambo ni jema sana, asante sana.
Sema kwamba labda ni muhimu, sijui ni mara ngapi unafika Geita, najua umefika mara nyingi, lakini pengine Geita ile uliofika ikawa tofauti na hii ya sasa hivi. Nilitaka kusema tu kwa ufupi kwamba Geita ni mkoa mpya, mkoa ambao sasa unaendelea katika nyanja mbalimbali, hata za kidini. Hatukuwa na shehe mkuu wa mkoa, lakini baada ya kuwa mkoa tumempata. Na hivyo hivyo basi katika nyanja zingine za kiuchumi na maendeleo tunaendelea. Sasa katika hizo niseme tu kwa ufupi, tukianza na eneo unaloliongoza ambalo ni la imani ya Kiislamu, napenda kwa niaba ya serikali nikuhakikishie, mimi nimekaa hapa sasa ni mwezi wa 8 kwenda mwezi wa 9 toka Mheshimiwa Rais alipoingia, na mimi ndio hasa mwenye maeneo haya, mkuu wa mkoa ni kote. Kweli sijasikia vurugu au tafrani ya aina yoyote ile. Nadhani kundi lako la umebarikiwa, lina mahusiano mazuri kabisa na Watanzania wengine wa imani zingine tofauti, na hususan kupitia ushirika wao wa Interfaith. Kuna mwenyekiti wenza, kuna makatibu, na siku zote matatizo yote yanayojitokeza wanayatatua kwa pamoja. Hilo ni jambo jema kwa kweli, linakwenda vizuri na miongoza nchi yetu, tunawapongeza sana. Labda jambo lingine ambalo ningependa nilizungumzie na kukupongeza sana wewe pamoja na taasisi zetu za dini ya Kiislamu ni ushiriki wenu katika mashauri ya huduma za kijamii. Nimeona katika ratiba yako kwamba kati ya mambo utakayoona leo pia utakwenda kuweka jiwe la msingi kwenye shule. Hizo ndizo sera za nchi yetu, kwamba kwa kweli kwa namna moja au nyingine taasisi zetu za kidini zisaidie serikali katika maendeleo, hususan elimu. Ukipata elimu, basi watu wanawekwa huru na wanakuwa ni wazuri zaidi katika utendaji mbalimbali. Mheshimiwa, jambo lingine ambalo ningetaka kulizungumzia vizuri pia niseme tu, Waislamu hasa BAKWATA kwa kweli ni wadau pia wazuri wa maendeleo ya mkoa. Nimesema mkoa huu ni mchanga, unabidi ujengwe katika kila hali. Kama ni taasisi za kidini hatuna, lazima zijengwe kwa haraka kuliko maeneo mengine. Kwa hiyo tukiangalia pia na eneo la maendeleo ambayo tunasisitiza sasa hivi kutumia rasilimali zetu tulizo nazo ndani ya mkoa huu, na kwa kweli sio siri, na mmeshasikia kwenye magazeti na sehemu zingine, sisi hatuna dhahabu. Tumejificha huko, tunatumia taratibu zinazotakiwa za serikali, tunaitafuta huko iliko, tunaileta ili tusaidie kwenye maendeleo. Nimefurahi kuona kwamba taasisi za dini ya Kiislamu kupitia BAKWATA pia nao ni wadau wazuri, wanaunga mkono serikali katika eneo hilo, kuliko kukaa tukawa waombezi tu kila siku. Lakini sasa tuchukue hatua sisi pia tutumie rasilimali zetu hizo. Nadhani leo huko unapokwenda pia utaweza kukagua shughuli zinazohusiana na uchimbaji wa madini. Hili ni jambo jema na nipongeze sana. Kwa kweli sina mengi sana ya kusema, ila tu niseme tu kwamba Mufti kwa niaba ya serikali Geita, sisi kazi yetu ni ulinzi na usalama. Umefika Geita, tutahakikisha kwamba uko salama na msafara wako wote, kuanzia hapa na katika ziara yako yote na hadi unaporudi. Usishtuke sana, maanake viongozi wetu wa dini wanasema sisi tunatosheleza tu, Mungu yupo, lakini sisi jukumu letu lingine, mambo ya dunia ni mengi, lazima uone uwepo wetu, na ndio maana kuanzia ulikotoka na mpaka utakapokuwa unatoka utaona uwepo wetu, maanake vijana wetu watakuwa na wewe muda wote. Naomba Mufti ufanye kazi zako kwa salama kabisa. Kama kuna jambo ambalo utaliona mwisho wa ziara yako unahitaji kutuasa au kutuelekeza, nyinyi ndio viongozi wetu, sisi tuko tayari. Jambo lingine ambalo nataka kusema, nimeona magari machache, watu wengi. Sasa kwa niaba ya serikali bado nafikiria kama hitaji hilo lipo, tumeandaa gari pia ya serikali V8. Shehe wetu, kwa sababu safari ni ndefu sana, nafikiri itabidi tuwape usafiri mbadala wasichoke na safari. Kwa hilo nalo Au katika ujumbe wako na mambo utakayotuasa. Karibu sana.
Mheshimiwa Kaimu Mkuu wa Mkoa, tushukuru kwa nasaha zako fupi na zenye busara. Kwa muda huu nichukue fursa kwa sasa kumkaribisha kiongozi wetu mkuu